Is wewe bado haujaaminika, lakini unakazana. Be healed na hakuna kenye kina happen. Be healed na hakuna kenye kina happen. Number one thing, you must be trusted. You must be appointed. Lazima ukae na huyo mjamaa, ukae na yeye mwezi wa kwanza, ukae na yeye miaka ya kwanza, ukae na yeye miaka ya pili, kisha akuelewe, hajue tabia zako, ndio baadaye akutume. Na akishakutuma, Bwana ataachilia nguvu, na hiyo nguvu Bwana ataachilia kwa maisha yako, hiyo ndio itakusaidia kutembea sasa. Hiyo ndio itakusaidia kulinda vitu zako, because you are not moving now by your power, but you are moving by the power of God. Na hiyo ndio mimi nakutangazia leo, as a disciple, may you receive the power of God. May you receive the power of God. May you receive the power of God. May you receive the power of God in the mighty name of Jesus. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. You don't know when you have the power of God in you. You don't know what happens. You don't know what you go through. Hauwezi ukajua kile unaweza ukaenda, inaweza ikafanyika na kile haiwezi ikafanyika, because you have not tested it yet, so you don't know. No, sijasema ati ukiwa na nguvu ya Mungu hauwezi ukaota vibaya. Utaota, hey, kwanza wewe utaota vibaya sana hata kushinda ule mwenye hata hana nguvu. Bwana asifiwe. Sijasema ati ukiwa na that power hauwezi ukafungiwa nyumba. Utafungiwa mpaka hata ukose mahali pa kulala. Bwana asifiwe. Let me tell you, let me give you one sample. Hii ni simu. Bwana asifiwe. Jina yake ni si. So nimekupatia simu, hauna line, inakusaidia? Haiwezi kukusaidia. Bwana asifiwe. So you can have power, but pia ikatae kusaidia. You need network ambaye ni laini iwekwe ndani, ndio sasa iconnect katika nyanda za juu. Bwana asifiwe. Ukuwe connected, frequency iconnect huku na iconnect huku, ndio hiyo power ambayo iko ndani yako ianze kufanya kazi. Bwana asifiwe. Lazima uconnect pande hii na uconnect pande hii, na hizo places, hizo towers mahali unafaa connect, una connect in two places. Two places. Number one, you connect to God. Bwana asifiwe. Number two, you connect to your spiritual leader. After connecting in two areas, your power will start moving. Sasa wewe, you have power, but it cannot work because of what? Katika area mbili haupatikani. Kwa ile booster ya pande ile haupatikani, booster ya pande hii hupatikani. Wewe uko peke yako, so hauna frequency. Uko na simu haina network, haikusaidii. Bwana asifiwe. And that is why you find many people, they wanachoka, wanasema hey, mi mambo ya kuwa pastor sitaki, hii mambo mi sitaki. Bwana asifiwe. Mimi mtu akiniambianga hivyo naanzanga kucheka. Umeamua, umechoka. Kisha nawekanga hivyo, Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Haijakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. It is not easy. A disciple ni kama mtoto, haelewi chochote. Ni kama mtoto hadi anafunzwa hadi kula, anafunzwa na kuongea. Sasa ni mtu ambaye bado anafunzwa vitu mingi. So wakati utanyenyekea, ukubali ukuwe kama huyo, my friend, the kind of the power that you will have, the kind of the power that you will carry, you don't know. Hauelewi ni gani. Bwana asifiwe.
Nguvu tu yenye utakuwa naye. Nilikuwa naambia mteule jana, nikamwambia ya kwamba going around does not help. Bwana asifiwe. Going around hapa uko hapa, hapa uko hapa does not help. There is what we call sitting down and building yourself in the spirit. Sitting down and building yourself. Hata kama watakupatia kwa mkono fanya, unajua unaweza kufanya. Kani kama mtu hajui kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa kama mtu hajui haijamaanisha haujui. But you are building yourself. Bwana asifiwe. You are building yourself. Si ati kila mahali, oh, nani patia nani atafanya. Utafade kwa haraka, utaisha kwa soko haraka. Just relax. Be a disciple. Funzwa. Bwana asifiwe. Be a disciple na ukubali kufu. Ndio maana sinanga mimi mbio. Sinanga mbio. Atio ubiri hapa. Mimi sinanga hiyo mbio. I don't have that. Oh, ati nishike ndio watu wanione, ati hata mimi niko na sauti, nifinye mpaka no. No. Mimi huwa na relax. I don't know how to preach unless God help me, teach me how to do it. Bwana asifiwe. Mimi nakaanga tu hapo naonanga vitu na macho. Because sometimes I take myself as a disciple because I want to learn more. Nataka nielewe zaidi. Nataka nijue zaidi. Maana naona ni kama bado sijajua zaidi. Siri hii ya nguvu ni kunyenyekea. The secret of the power, it is to humble yourself. The secret of the power, it is humbling yourself. The secret of the power, it is humbling yourself. Yule akaniambia, oh, kitambo nilikuwa nimeenda, nimeitwa kesha huku, nimeitwa crusade huku, nimeitwa revival huku. Haikuwa inanisaidia. Haikuwa inanisaidia. Nikamwambia basi hebu angalia different ya ile kitambo yako na saa hii. Mteule is somebody akichukua mic hivi aende kwa wagenini, ashike tu hivi. Yeye atasikia anang'ang'ana, lakini watu wanasema kai, huyo mtu si ako na Mungu. Bwana asifiwe. Because by sitting down and building yourself, sitting down and building yourself. Sitting down and building yourself. You don't allow anything distract you. Bwana asifiwe. As a disciple, you need to be somebody like that. Sitting down, si ati maanishi haujui kuhubiri. You know how to preach. But sit down, build yourself. Watch and do them. The day utapata hiyo nafasi ya kufanya, you will do it perfect. Bwana asifiwe. Even mahali nilimea, mahali niligrow, I was not preaching. I was sitting down, listening, following. Bwana asifiwe. Hii haikusema ati sielewi. I was building myself. I was building myself. Mahali naendanga endanga huko, hata kama sasa hivi vile tuko na hii crusade kubwa. Huwezi niona nimeshika mic. Huwezi niona nimeombea mtu. Si ati sielewi. I know how. But I'm watching. I'm building myself. Bwana Yesu asifiwe. I'm building myself. These things, they are not of show off. Ati uanze ku show off, kuonyesha watu I know how to do it. No. Bwana asifiwe. Mungu hapendi mtu ambaye ako na kiburi. Once uko na kiburi ati wewe ndio unaonesha watu vile wewe ndio unajua, itaenda one day utakuwa disappointed. Utasema jana si niliombea kiwete akapona, leo leteni huyo, leteni huyo. Alafu ite watu 200,000 wakae waone tunataka kuombea kiwete. Na uombe, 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 utoe mpaka mate na makamasi.
Kiwete akatae kutembea, utaambia nini watu? Utaambia nini watu? Bwana asifiwe. Utaambia nini watu? Hizi vitu sio za show off. Bwana Yesu asifiwe. Just sit down and ask God for more. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, nifunze jinsi ya kuifanya vizuri, maana sioni kama naweza. But help me, oh Lord. Help me, oh Lord, how to do it better the way you want it. A disciple is not somebody you carry words moving around with words. Bwana asifiwe. A disciple is not somebody that you are going out there putting evil meetings against your authority. You are not a disciple. You are not qualified to be called a disciple. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mtu wa aina hiyo, you are not qualified to be a disciple. Na hata kama wewe ni disciple, you will not grow. You will crawl instead of growing. Ni kama umeoa alafu unaendanga huko nje unaambia wanaume wenzako, mi hata ule bibi yangu anakuanga mchafu. Mi ule bibi yangu, ule bibi hata na regret nilioanga kwa nini ule msichana. Do you think your friends wataheshimu your wife? Bwana asifiwe. Watamheshimu? Do you think there is a day utapata mke mwingine wa kuwa wezi? Maana unaongea au anaenda sema, nani anasemanga bibi yake? Sema akishwali, na hao wasichana wanasema na anaongeaje vibaya kuhusu bibi yake? Sasa hata wasichana au wamama wa around your area wanaanza kuchukia. Bwana asifiwe. So instead of growing, you will start crawling. But uliitwa mkae pamoja kisha ufunzwe. Uliitwa mkae pamoja kisha ufunzwe, ndio baadaye utumwe. Lakini wewe vile uliitwa ukakaa na huyo mjamaa, lakini ukakataa kusikia. Sasa anatamani akutume, lakini anashindwa atakutuma namna gani? Anashindwa atakutuma namna gani? Anashindwa ataanza wapi? Anaona ni kama disappointment. Bwana asifiwe. I pray for you, God is helping you. I pray for you, God is helping you. I pray for you, God is helping you. In Jesus' mighty name. Nimekwambia, it is a man under authority. A disciple is a man under authority. A discipleship is a process of becoming. A discipleship is a process of becoming somebody that can do good things. A discipleship, for you to be a discipleship, you must be a somebody that desired. You must be somebody, you have the heart of desire. Roho ambayo inatamani. Give me Luke chapter 1 verse 45. Lazima kuwe na ile roho ya kutamani kukua. Unakuwa na roho ya kutamani. Natamani kuombea watu waanguke. Natamani kuombea mtu apone. Natamani kuombea hii kidonda ikauke. Natamani kuombea huyu kiwete atembee. Natamani kukaa. Natamani kuongea hivyo. Natamani kuomba masaa mengi namna hii. Natamani kupatikana kwa nyumba ya Mungu the whole day. Yani, you must have that heart. Hiyo moyo lazima ukuwe nayo. Kama unanga hiyo moyo ya kutamani ati yo, natamani hata mimi nishinde church the whole day. Ati natamani kuomba 2 hours. Ati natamani kufanya, kufanya, kufanya. Kama haunanga hiyo roho, bado uko na safari. Bwana asifiwe.
Bado uko na safari. Kama utamaningi anything, bado uko na safari. Wewe unafanya tu because watu wanafanya. Wewe unakuja tu kwa sababu watu wanakuja. You still have a journey in your life. A disciple, hata saa hii, for you to qualify to be a disciple, you must be writing notes. But if you are not writing, you still have a long way to go. You still have a long way to go. Bwana asifiwe. You still have a long way to go. The Bible says, blessed is she who believed, for there will be fulfillment of those things which were told her from the Lord. Blessed, kubarikiwa ni ule mtu ambaye anayeamini kwa yale mambo aliyoambiwa. Bwana asifiwe. Huyo ndio mtu ambaye atabarikiwa, mtu ambaye anaamini mambo ile aliyoambiwa. Verse 46. And Mary said, my soul magnifies the Lord. My soul magnifies the Lord. There are people you don't believe. You don't believe the words that you have been told. You don't believe on them. And that is why you are the way you are. Bwana asifiwe. You are the way you are. But kama ungeamini kile mtumishi anakuambia, maana any word that comes from the servant of God, they are coming direct from God. Bwana asifiwe. They are coming direct from God. Men of God, they are mouthpiece of God. They speak in the behalf of God. So when you are refusing to listen to them, it means blessings hautaiona. Bwana asifiwe. Hawezi ukaona baraka. Hawezi ukaona mabadiliko kwa maisha yako. So be a disciple. Ndio ukuwe na uwezo wa kusikiza kile unaambiwa. Na wakati utakuwa unasikiza, hiyo baraka itaingia kwa maisha yako. Hizi baraka utazipokea, hazitaondoka kwako, bali zitaingia kwa maisha yako. Na ninakutangazia uzione kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzione kwa jina la Yesu Kristo. Discipleship is to share the faith that you believe in. You share the faith that you believe in. You share that faith. If you don't share the faith that you believe in, you are not a disciple. Bwana asifiwe. You are not a disciple. What do you believe in? What do you believe in? You share that faith that you believe in. A disciple can be better than a master. But siku hizi, maybe kitambo. But siku hizi, mama, mama, yo. Mama mia, wahala. Nowadays, wahala, wahala, wahala. Give me Matthew 19:27. Ndipo Petero akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukafuata, tutapata nini basi? But he said to them, then answered Peter and said unto him, behold, we have forsaken all And followed you. What shall we have there? Bwana asifiwe. Ya kwamba tumewacha yote tukakufuata. Ni nini hii tutapata? Ni nini hii tutapata? So it means in following there is something. Bwana asifiwe. In following there is something that you should receive. But many are following, but they are not receiving it. Because of what? They refuse to be disciples. Wamekataa kukuwa disciples. But kama ungekuwa disciple, ungefuata na kisha ungepokea. Maana wale walifuata Yesu hawakuenda mikono mitupu. Bwana asifiwe. Hawakubaki mikono mitupu. Kuna kitu kilikuwa ndani yao unique. Na hata wewe ninakuombea leo, as you are following up, may you receive something in the spirit. May you receive something in the spirit. Wacha kitu kiachiliwe kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha kitu kiachiliwe kwa maisha yako. Si lazima nyinyi wote muhubiri kama mimi. Sio lazima. Bwana asifiwe. But wacha kukuweko na kitu ambayo umechukua. Wacha kipatikane jambo ambayo unajua na itakusaidia. Itakusaidia. Verse 28, the Bible says, and Jesus said unto them, verily I say unto you, that you which have followed me, wewe ambaye umenifuata, wewe which have followed me in the regeneration, when the Son of Man shall sit in the throne of his glory, you also shall sit upon 12 thrones, judging 12 tribes of Israel. Bwana asifiwe. Maana wewe umenifuata. Kwa Kiswahili nasema, Yesu akawaambia, amin. Hebu toa huyo mtu huko akuja kae hapa. Akamwambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, hata atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Bwana asifiwe. It means that you will be given the same power as the power of God. Utapewa hiyo nguvu, the same power as the power of God. The reason why mulifuata, mtakaa kwa kiti, you will be judging the 12 tribe of Israel. Wakati atakaa kwa kiti, hata nyi mtakaa. Bwana asifiwe. It means power, authority, influence, and whatever that you need, you will be given because you have followed. Bwana Yesu asifiwe. You have doing what? You have followed. You will be given power over Israel. And I decree, I declare, hey, this morning, may you be given power in the mighty name of Jesus. Upewe hiyo uwezo, upewe hiyo uwezo, because you have decided to be a disciple. I decree and I declare, as a disciple, may you know how to follow. May you know how to listen. May you know how to behave in The mighty name of Jesus, may you know how to listen. May you know how to behave by the power of the Holy Ghost. Because when you know how to listen, when you know how to behave, when you follow, you will be given the power. You will be given the authority. In the name of Jesus, I pray, may the Lord give you the power. May the Lord give you the authority. May the Lord give you that grace. In the mighty name of Jesus. No matter what, no matter what you are going through, the power is upon your life. The power is upon your life. I decree, I declare, let that power be activated in Jesus' mighty name. Mmeninyang'anya hai, sijui ni kwa nini. As a disciple, you must be somebody. Sijasema weke mingi sana, weka tu kidogo. As a disciple is somebody, watch hapo. Is somebody that is committed. Bwana asifiwe. Somebody that is committed. Because commitment is the key. Commitment is the key. Whether you like it or you don't like it. Commitment, unaangalia masaa ya kufika mahali fulani. Bwana asifiwe. Hata kama umechoka namna gani, uko busy namna gani, you must be there. You don't allow yourself to be late at any cost. Bwana asifiwe. At any, don't be late. Nawaambianga hapa na bado nitaendeleanga kuambia, you cannot call yourself a pastor na kisha unakuja late kwa kanisa. Bwana asifiwe. Ati wewe ni pastor unakuja saa ibada ishaanza. I don't have that time to waste with you. Mimi nilikuwa nikichelewa nilikuwa nafukuzwa nje. Nilikuwa naambiwa kaa hapo, kaa hapo nje mpaka nimalize kuhubiri ndio ingie hapa, na ukipenda uende. Utadu. So choice is yours. Naambiwa kaa hapo ama uende. So nilikuwa nachagua ile ninaweza wezana nayo. Nilikuwa nachagua kusimama hapo nje mpaka amalize kuhubiri. But wewe ukiambiwa pastor ameniambia nikae hapo nje ama niende, si niende, kwani lazima niende kwa hiyo kanisa? You will not be a disciple. Bwana asifiwe. You will not be qualified. Hawezi. Through that mind, know where you are going. Bwana Yesu asifiwe. Know where you are going. Hata hizi siku za kesha zenye tunakuanga nazo, nyinyi ni watu wa kufika hapa saa 3 kamili, mshafika ama saa 2. What are you doing in the house? Unakuja hapa, you prepare yourself in the spirit. Mimi naangalianga hivi na wahurumia, because I see things in the spirit that you don't see. Wewe kile unaweza kuja kuniambia, utaweza kuja kuniambia niliota Mungu niliota nikaona hivi nikaona hivi, because even that the meaning of that your dream you don't know. Bwana asifiwe. Unaweza niambia pastor, jana niliota viti za kanisa zikipangwa zikitolewa nje. Nikikuuliza meaning you don't know. Wewe unaweza translate different. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuja hapo niambie, oh pastor, niliota George anaruka na mguu mmoja hivi. Inamaanisha nini pastor? Sasa wewe kivyako ukasema George ako karibu kukua kiwete. Kaanza kupigana roho ya kiwete. Rababa na kataro ya kiwete kwa kanisa yetu. No, relax. Connect in the spirit. Mungu atafunua zaidi.
Mtoto anafunzwa kukunywa uji na maji moto yenye iko na glucose. Wewe uko hivyo. So the only way to be there, it is by coming early. There are things God will not tell you when you are praying. Am I communicating? Maana naongea na wafuasi. Kuna vitu Mungu hatawaambia mkiomba. There are things Mungu atakuambia tu wakati umekaa tu chini hivi. Au scroll simu umekaa tu hivi. Na Mungu atakucommunicatea tu. God will not communicate you when you are in the rush. Hawezi kukuongelesha. Hiyo itakuwa ni unaifanya kwa nguvu zako, sio kwa za Mungu. Unaonanga mtu, nimechelewa. Nafaa kuhubiri sermon gani? Sawa, wacha nisome scripture, nisome hii blah blah. You are going to give us your message, not the message of God. Bwana asifiwe. Come early. Read the scripture. Then close the Bible. Then meditate on that word. Bwana asifiwe. Kaa chini, meditate. Sasa why am I, ni kwa nini? Jiulize maswali, kwa nini nimesoma hii scripture? Anza kuisoma, meditate on it. After meditating on it, utasikia no, don't go with that, go with this. Mimi saa zingine naweza leta hata naweza kuwa na message tatu. Alafu nikishaziweka hapo zote nasikia ni mzuri. Alafu narudi naziweka hapo hizo vitabu tatu zote nimeandika. Alafu nakaa chini. Niko tu kwa hiyo kiti yangu. I'm meditating on that word. Kisha nasikia enda na hii. Bwana asifiwe. That is why as a minister, as a disciple, be always early. Train your spirit like that. Jitrain. Jitrain too like that. Kuwa mapema. Kwa nyumba mapema. Train your spirit like that. Train your spirit like that. Na utaona utaenda mbali. Hata ukipewa hii mic utapata you deliver kushinda hata vile ulikuwa umepanga kudeliver. Hii si computer. Carry power, kubeba nguvu, sio kusoma hii Bible yako ati umekuja hapa umeianza kuifungua. You want in 1 hour unataka kusome the New Testament yote in 1 hour. Sio power. You are not getting power. Bwana asifiwe. Ati ni 1 hour you need to, unataka usome Genesis yote. Huwezi soma Genesis yote na 1 hour. Genesis yote unaweza soma 1 week ama 2 weeks. It depends ni vile unasoma. Bwana asifiwe. Power, you get it when you read the verse like this. Yesu akawaambia. And then you stop. Then you meditate on it. Yesu aliwaambia nini? Yenye mimi hawezi akaniambia. Mungu si hata mimi niambie jambo. Sasa hapo ndio power inapatikana. Bwana asifiwe. Hapo ndio inapatikananga sasa. Yesu yeye mwenyewe atasikia, ati niliwaambia hata unataka nikwambie. Sasa unatafuta connection ya network. Bwana asifiwe. Unaangalia connection ya network. Wakati umepata that connection, unapata power as a disciple. Wakina Peter, John, James wakaenda wakapata mtu ambaye ni ombaomba, anapelekwanga mahali, anakaa hapo, anaomba kwa muda, amekuanga akiomba hapo kwa muda. Akawaambia, akaanza kuwaomba pesa. Hao akamwambia kwamba silver and gold we don't have, but what we have tutakupatia. Rise up and walk. Bwana asifiwe. Rise up and walk. And that person akainuka akatembea.
Power, sema power. Walipata wapi? Kwa kufuata ye. So ask your neighbor, who are you following? Ask your neighbor, who are you following? Discipleship is ability to win souls. Discipleship is ability to win souls. Is ability to win souls. Are you winning soul or are you killing soul? Souls. Nimeshinda nikiwaambia kila siku na hamjawahi shika. I know you more than you know yourself. Do you know that? I know you more than you know yourself. Wewe vile unajua tu, vile unajijua wewe unajijua ati unaweza kukula ugali 2 kg ukamaliza Victor. Ati yo mi naweza nikalala siku ya Saturday, naweza nikalala. Wewe unajijua vile wewe unakasirikanga, wewe unajuanga vile upendangi, wewe unajuanga tu vile unajijua ukipata pesa kenye unaweza fanya na kenye huwezi ukafanya. Okay, the rest kando na hiyo ni nini unajua kuhusu? Ni nini unajua kujihusu? Jana nilikuwa natembea nikitoka kwa crusade, ndio maana sipendangi kutembea tembea. Teule na Pastor Sam akanikaza tutembee tu. Tutembee tu. Kaanza kutembea. So mimi hivi natembea hivi, nasikia wanaume sijui wawili wakubwa wako na tumbo wana ati what I look in a woman is nyash. Sasa mimi mpaka nasikia nisimame niwapige makofi, piteni waganga nyinyi. Nikasimama kando hivi nikawacha wapite waende wakipiga hizo stories zao za ujinga. So hiyo ndio mwanadamu, you know better. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kenye unajua zaidi. Ati what I need. Sasa ile siku itapooza, ikae kama gunia imeingizwa manguo ipooze namna hii, utatoroka. Bwana asifiwe. Ikae imepooza hivi, imepooza hivi. Ikae kama hii yangu yenye inatoshana na mgongo na hapa. Ikae hivi flat hivi. Utatoroka? No. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio mwanadamu mko limited namna hiyo. Where you know the kind of the nyash that you need and you know the kind of ugali you can eat, the kind of nyama choma you can choma, and the kind of money that you need and the kind of the house that you want. Hivyo na ile maisha na gari unataka. Hiyo ndio wanadamu mko. Mko limited like that. Kwani kuna kitu kingine? Mtu anasemanga mimi nikipata pesa nitajenga nyumba hivi, nitanunua gari fulani, nitaoa bibi yako na nyashi. Si hivyo ndio mnakuanga? Hivyo. Bwana asifiwe. After that you are limited. Nothing else you know about yourself. Haujui hata mwito yako ni gani. Haujui hata Mungu ako na purpose gani na wewe. Bwana asifiwe. So be spiritual, be disciple. Ufunuliwe zaidi. Do you know Peter alidhani anaweza akaambia mtu ya kwamba rise and walk, akatembea. Alijua hiyo yako huko kwa samaki. Tupa. Alafu anafanya hivi. Wana mwiko saa yote wa kutupa mwiko mpaka wamekuwa makaboda juu ya kusukuma mwiko kwa maji. Hao ndio wanashindana vile ya kushika samaki. Wanajua mahali pa samaki nashika. Walijua. Bwana asifiwe. But Jesus knew more than them. Ndio maana alienda akamwangalia. Akasema, this guy, there is something good. Come, walk with me. Tena naenda. Wewe kanjo wewe. Umesanyasanya hamsini hamsini kando ya barabara sana. Kando na kusanya hamsini hamsini, come. There is something good about you. Bwana Yesu asifiwe. Matthew alikuwa anasanyasanya pesa hivi. Kuja. Twende. So that is why nasema I know you more than you know yourself. I know what you can do and what you cannot do. So wacha kuangalia pesa yenye ukipata utafanya. Unaona hiyo vile ushapangia Cynthia ati my wife, nikipata pesa nitakununulia high heel ile refu. Cynthia pia nakwambia, babe, unaona ukipata pesa nunua ile suti kama ya pastor.
Before you buy suit like mine, there's something good kushinda hiyo suti. Bwana Yesu asifiwe. Once you understand yourself. Bwana asifiwe. Am I communicating? Discipleship, it is the ability to obey your master. You obey your master. Can you give me Haggai chapter 1 verse 12? Haggai chapter 1 verse 12. Then Zerubbabel the son of Shealtiel and Joshua the son of Jehozadak, the high priest, with all the remnant of the people, obeyed the voice of the Lord their God and the words of Haggai the prophet. They did what? They obeyed the words of the Lord their God and the word of the Haggai the prophet. Bwana asifiwe. So to be discipleship, it is to obey, not to do what you know. You don't know. Hata mimi sielewi. Kama wewe sasa wewe unasema unajua, na mimi mwenyewe pastor mwenye nakuongoza kuna sijui, nataka kujua. Bwana asifiwe. It is to obey. They obey the words of the Haggai the prophet, as the Lord their God has said him, and the people feared the presence of the Lord. They feared the presence of the Lord. Next verse. Verse 13. Then Haggai, the Lord's messenger, spoke the Lord's message to the people, saying, I am with you, says the Lord. Haggai the prophet spoke the message. Kamwambia, I am the Lord, I am with you. So you must obey your pastor. You must. You must, no matter the cost. Obey. Obey. Bwana asifiwe. Obey. Mimi ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu. Naweza nikatamani, nawaambianga hii kitu kila siku. Naweza nikakurumia kama mwanadamu nikasema, haina shida, hata kama hata ananipiga vita, wacha tu mimi nimpatie that the opportunity to serve God. Mimi nimekupatia, but you will die here. Spiritual. Utakufa tu hapa kiroho. Bwana asifiwe. Asiwa nyinyi mnakujanga kukanyaga hii madhabahu. Mshajiuliza ni kwa nini siku hizi siletangi mapasta wengine kuhubiri hapa? The principle ya madhabahu. Anyone you are fighting, anyone that is standing in that altar, when you stand there, finish. Bwana asifiwe. You are finished. You cannot fight me and you are coming and stand in this altar. Huwezi ukakufa kikuu uzikwe, au utakufa kikuu. Tutakuona tu miaka mingi. Kwanza utaishi miaka mingi sana. Kuishi utaishi miaka mingi, lakini utakufa spiritual, financially, magonjwa, maattacks, hizo zote zitakuwa sehemu ya maisha yako. Hii madhabahu kuna mtu alileta tithe ndio Mungu amuondolee roho ya kukosa. Bwana asifiwe. Akaweka hapo. Sasa wewe unakuja hapa, unasimama hapa, unapiga ule mtu ama unaongea mabaya kuhusu huyo mtu anasimamanga hapo. Ile roho ile ile yenye ule mtu aliwekelea hapa, akachukua ile roho ya kufanikiwa kifedha, anakuachia ile roho ya kukosa inaingia ndani yako. Sasa wewe unakujanga hapa but haunanga hata pesa.
Asifiwe. Haunanga pesa. Ule mtu alikuja akatoa, pastor, nataka sacrifice. Nimetoa sacrifice, nataka ndoa. Sasa ameacha kutokosa bwana hapa. Wewe unakuja hapa unajikuta hauna bwana, hauna bibi, hata kama ulikuwa nao umeachana, haujui imekuwaje. Mpaka unajiuliza, si mimi nimeokoka, si mimi naombanga, si nasomanga Bible, ni nini mbaya? Alafu unaanza kusema ni kama pastor ndiye ananipiga vita, ni kama pastor anointing yake imereduce, kama mimi ni mshirika wake, mbona wengine anaponya na wengine hapo hapo hata pastor yuko. These are the things that happens in the spirit. Bwana asifiwe. So hizo ndio you need to run away from them. This altar, mtu anakuja na magonjwa kisha zinabaki hapa. Mnaniachia hizo magonjwa. Do you know it is me that carries all of your sickness, all of your attacks tonight. Kunyongwa, sijui nini, ndoto hizo zenyu mbaya mnaotanga. It is me that I carry them. Here mnakujanga mnaacha hapa. Hapa mnaziachia hapa. So mimi ndio inani attack, mimi ndio inanipiga. Mimi ndio zinanihangaisha. Lakini bado you have the audacity to do what you do. Bwana asifiwe. Nasemanga namalizanga nikisema time will tell. What should a disciple do? Number one, disciple and must convince people about the kingdom of God. What should a disciple do? A disciple must convince people about the kingdom of God. Number two, you must convince people about the vision of the house. As a disciple, you must convince people about the vision of the house. Those new people that are coming here, convince them. Waambie, tunapanga. Sisi kama kanisa, pastor anatuambianga anataka kubomoa ukuta, ajenge kanisa ikuwe kubwa. Huku juu ajenge rooms, watu walale, ofisi ikuwe kubwa. Convince them about the vision of the church. Bwana asifiwe. But what do you do? Wewe badala ya convince, wewe unaanza kumwambia, chana pastor huyu wetu anakuanga kelele tu, kisirani tu. Sasa huyo mtu anachoka haraka, anahama church. Bwana Yesu asifiwe. But when you convince them about the vision, anakuwa interested, anatamani hiyo siku itafika lini, hiyo siku itafika lini, hiyo siku itafika lini, hiyo siku itafika lini. Convince them about the vision of the church. Simama kwa miguu yako. Ulichukua namba ya simu ya mtu wa wifi, umempigia? Eh? Eh? So jua una credit, atapigiwa aje? Eh? Imerudi. Tafuta sadaka yako, leta kwa madhabahu.